Du, mamlaka Benin yazima jaribio la mapinduzi. Mtazamaji wa Zaki Digital, endelea kusubscribe, kushare kila aina ya tukio la kimataifa ambalo unaliona hapa katika chaneli hii. Sasa siku ya jana iliripotiwa kwamba kulikuwa kuna jaribio la mapinduzi. Mamlaka za Benin zilitangaza kuzima jaribio la mapinduzi ya kijeshi ambalo lililenga kumwondoa Patrice Talon. Umoja wa Afrika umelaani jaribio hilo, huku Jamhuri ya ECOWAS ikituma msaada wa kijeshi. Hali ilikuwa ya wasiwasi sana siku ya Jumapili katika mji mkuu wa kibiashara wa Benin, Cotonou, baada ya milio kadhaa ya risasi kusikika na kundi la wanajeshi kutangaza kwenye televisheni ya taifa kumpindua Rais Patrice Talon ambaye anamaliza hapo mwakani muda wake wa miaka 10 madarakani. Wanajeshi hao walitangaza pia kuifunga mipaka ya nchi hiyo na kumteua Lieutenant Colonel Pascal Tigri kuwa rais wa kile walichokiita tume ya mageuzi ya kijeshi. Hata hivyo, jaribio hilo la mapinduzi lilizimwa haraka sana. Waziri wa mambo ya ndani wa Benin, Alassane Seidou, aliuhakikishia umma kuwa wamefanikiwa kudhibiti kikundi kidogo cha wanajeshi kilichoanzisha uasi kwa lengo la kuyumbisha serikali na taasisi zake, huku akiwataka raia wa Benin kuendelea na shughuli zao kama ilivyo kawaida. Baadaye Rais Patrice Talon alihutubia taifa na kuhakikisha kwamba hali imedhibitiwa kikamilifu na kwamba usalama na utulivu vimeshuhudiwa katika eneo lote la nchi hiyo. Hakuishia hapo, Rais Talon aliwapongeza wanajeshi waliofanikiwa kuzima jaribio hilo la mapinduzi. Kulingana na vyanzo mbalimbali vya kijeshi, wanajeshi 12 wamekamatwa wakiwemo waliohusika na tukio hilo. Hata hivyo, haikuelezwa iwapo kiongozi wa waasi hao ambaye ni Lieutenant Colonel Pascal Tigri alikuwa miongoni mwa waliokamatwa. Umoja wa Afrika umelaani vikali jaribio hilo la mapinduzi ya kijeshi nchini Benin. Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Mahamoud Al Yusuf alikemea vitendo vyote visivyo halali na kuwataka wanajeshi wote kurejea kwa haraka kwenye kambi zao na kuendelea na majukumu yao. Ufaransa ambaye ni mkoloni wa zamani amelaani pia jaribio hilo, huku Marekani ikielezea wasiwasi wake mkubwa kutokana na hali ya usalama katika kanda hiyo. Kwa upande wake, Jamhuri ya Nchi ya Afrika Magharibi ECOWAS imetangaza kupelekwa mara moja kwa kikosi maalum cha kulinda amani ambacho hiki kitakachowajumuisha wanajeshi kutoka Nigeria, Sierra Leone, Ivory Coast na Ghana ili kuiunga mkono serikali hiyo. Taarifa ya ECOWAS imetolewa baada ya msemaji wa jeshi la anga la Nigeria, Jenerali Ehimen Ejodame, kutangaza kwamba walituma ndege za kivita nchini Benin ili kusaidia kukabiliana na waasi waliojaribu kuipindua serikali. Historia ya kisiasa ya Benin imegubikwa na mapinduzi au majaribio ya mapinduzi kadhaa, lakini mapinduzi ya mwisho yalishuhudiwa mwaka 1972. Patrice Talon aliye madarakani tangu mwaka 2016 atamaliza muhula wake wa pili mwaka 2026 kulingana na katiba ya nchi hiyo. Ingawa anasifiwa kwa kuchangia kuleta maendeleo ya kiuchumi nchini Benin, Rais Talon anatuhumiwa kwa ukosoaji wake wa kuchukua hatua kimabavu katika nchi ambayo hapo awali ilisifiwa kwa demokrasia imara. Mrithi na mteule wa Talon ni waziri wa fedha wa sasa ambaye ni Romuald Wadagni, ambaye anapewa nafasi kubwa ya kushinda uchaguzi wa rais wa mwezi Aprili 2026, kwani chama kikuu cha upinzani kikiongozwa na rais wa zamani ambaye ni Boni Yayi kimezuiwa kushiriki. Benin ni nchi ndogo ya Afrika Magharibi yenye ukuaji imara wa kiuchumi, lakini iliyokumbwa na vurugu za makundi ya kigaidi katika eneo lake la kaskazini kama ilivyo kwa mataifa mengine ya eneo hilo. Pia mataifa mengi ya Afrika Magharibi yanakabiliwa na ukosefu wa utulivu wa kisiasa tangu mwanzoni mwa muongo huu, huku mapinduzi yakishuhudiwa katika nchi ya Mali, Burkina Faso, Niger, Guinea na hivi karibuni huko Guinea Bissau.